Hii tena niliwaahidi kwamba Jumamosi nitaleteni sehemu ya pili ya nini ya kwa nini hatupungui unene. Na leo kabla sijaendelea nitakwenda kuongelea tunapunguza vipi tumbo la chini, kwa sababu najua watu wengi wana tatizo pia kubwa kwamba tumbo la chini halipungui. Na unaona mtu anahangaika hata kufunga siketi au ukivaa suruali ile tumbo inatokea kwa nje. Kwa hiyo ndio nitakwenda kuongelea siku ya leo, ni vitu gani vinasaidia ili at least ili tumbo la chini lipungue kidogo, au hata tumbo zima lipungue tena kwa ujumla kidogo. Lakini kabla hatujaendelea, nataka niwaambie wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Na kama kawaida yangu, kumshukuru Mungu ni kitu cha jambo la nini, jambo kubwa sana na jambo ni zuri. Na ndio maana mimi napenda sana kumshukuru Mungu katika kila jambo, katika chochote kile anachokianza. Kwa hiyo basi kama wewe mwenzangu pia upo hivyo, basi haitakusumbua kusubiri hizi dakika kama sekunde mbili tu kumshukuru Mungu. E Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo. Ninakushukuru kwa sababu hujawahi kuniaibisha hata mara moja. Hata kama wakati mwingine ni mgumu, lakini bado umekuwa upande wetu. Baba, kwa upendo wako ajabu na baraka zako, ninaomba wabariki wanawake wenzangu waliokaa mahali hapa na kutaka tu kusikia kile kimoja ambacho nawaambia ili kiweze kuwasaidia. Lakini Baba, bila wewe, bila nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi pia si chochote. Roho Mtakatifu, nakukaribisha mahali hapa. Wewe ndio ukaongea yale ninayotaka kuongea. Wewe ndio ukawakilisha ujumbe huu kwa wanawake wenzangu. Ninakushukuru Mama Maria kwa kutukumbatia sisi na kutuombea kila siku sisi wanawake. Asante Baba kwa sababu katika kila jambo hujawahi kutuangusha wala kutuaibisha. Nasema asante Mungu mwenye huruma, na ninakuja mbele yako na kufunga chochote kile ambacho kibaya kinatengenezwa katika muda huu. Baba, tunakifunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18. Kwani Baba umesema chochote kile tunachokifunga duniani tukiamini kwa dhati na mbinguni kimefungwa. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa wanawake wenzangu, tunaendelea na topic yetu ya pili. Kwa wale ambao walikuwa wamekimbia au wamepeleka mbele, ni kwamba leo tunafanya sehemu ile ya pili pale ambapo nimepachia wiki iliyopita, siku mbili tatu zilizopita, na kwamba kuhusiana na tumbo la chini. Leo itakuwa ni video ni fupi tu, yani kuambieni vile vidogo tu ambavyo mimi navifanya ambavyo vinanisaidia mimi tumbo la chini lipungue. Na chochote ninachowaambieni nyinyi sio kwamba nakiongea kwa sababu nakiongea nimekiona au nimekisoma. Hapana, najitahidi kuambieni nyinyi wenzangu kile ambacho mimi kimenisaidia, kwa sababu kama mimi kimenisaidia kinaweza pia kikamsaidia mwenzangu ambaye anaangalia nini video hii. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia, ambacho wiki siku mbili tatu zilizopita nilisahau kuambia, ni kwamba kuweni sio nasemaje, tahadharini, msidanganywe na mambo ya madawa huko nje kwamba ili ukinywa poda hii inakupunguza nini mwili, ukinywa poda hii inakusaidia ili ufunge mapema. Ni kwamba hizi poda, haya madawa tunayokula yanatufanya nini tu, yanatufanya tu nini, tushibe. Kwa sababu ukila vile vidonge au hayo madawa ya makopo ambayo anakwambia usile jioni chakula, ule sijui uuji wa kutokea kwenye kopo hili, mle ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vinabinda, sijui mnaitwaje kwa Kiswahili. Yaani kama mnavyopika ugali, ukipika ugali vile unavyoweza kuchemka ndio inakuwa mgumu, au ukiwa unakoroga uji pale inapoanza kuwa ni yale maji ya moto na ule uji unazidi kuwa nini, mnene mnene mnene. Hivyo ndio haya madawa yanavyofanya. Kwa hiyo ukinywa zile dawa za kupungua mwili au ukinywa zile dawa za kuzuia ili wewe usile chakula, zinachofanya nini? Ukishakunywa zikifika tumboni zinapanuka, zinaongezeka kama vile mkate, zinaongezeka, na ndio maana unakuwa huna nini, hamu ya kula chakula. Lakini sasa madhara ya hicho kitu, unakula ile inajitanua tumboni, inakufanya huna njaa jioni au asubuhi, mimi sijui, unakuwa huna njaa. Tatizo ni kwamba unabakia hivyo. Cha kwanza huendi chooni, cha pili yaani mwili wako yaani Ile dawa uliyokunywa inanyonya maji yote ya mwilini kwako, kwa sababu ndio maana kwenye hizi boksi au kama ukianza kutumia hayo madawa imeandikwa kwamba at least unaweza unywe maji lita 4. Kama ukiwa unakunywa hayo madawa ya kupungua sijui ili usiwe na njaa, hakikisha kwa siku unakunywa lita 4 za maji. Kwa nini lita 4 za maji? Hawa watu si wajinga, wanajua kwamba huyu mtu akianza kutumia haya madawa, huyu mtu akianza kunywa hizi nini puva hizi tunazosema, halafu asinywe maji, atakauka, atakufa au atakauka, atapata gonjwa lingine. Umenielewa mamangu? Kwa maana hiyo wewe unasema nimekunywa uji wangu ule wa kununua, nimemeza madawa, nimeshiba. Ndio umeshiba kwa sababu ni vile kama nilivyokuelekeza, unavyoweka ugali kwenye moto, unavyokoroga uji unazidi kuwepo nini, unakuwepo mzito mzito. Hivyo ndio madawa yanavyofanya, kwa sababu tumboni ni kuna moto, yani ni sio kwa baridi. Kwa hiyo yale madawa yakifika tumboni yana nini, yanaongezeka, na ndio maana unajisikia umeshiba. Lakini 90% ya watu wanaotumia hayo madawa hawaendi chooni inavyotakiwa. Na kitu kikubwa ambacho kinastopisha sisi wote tusipungue mapema, tusipungue tumbo la chini, ni kuto kwenda chooni. Yaani utumbo wa ndani wa sitaki kusema kwa sababu wengine watakuwa labda wanakula, ila mnanielewa namaanisha nini. Ule utumbo wa ndani wa haja kubwa, hakuna kitu cha muhimu kama hicho. Na kama utumbo wako wa haja kubwa haufanyi kazi vile inavyotakiwa, kwa maana hiyo kwamba vile unavyokula kila kitu kinabakia tumboni, na ukibakia tumboni ule uchafu unabakia, unatengeneza sumu. Ile sumu ndio inaanza kunini, inafanya maupele usoni, unatoka vipele usoni. Ile sumu inayotoka inafanya nini? Unaanza miwasho ile ya kunini, ya kuaibisha sehemu ukoza huko chini. Kwa hiyo yani unakuwa unashangaa kwamba unafanya kila kitu, unatumia cream za usoni, unatumia nini, lakini vipele havikutoki. Halafu unajishangaa unasema, tatizo ni wapi? Mama, kabla hujaanza kununua madawa ya usoni cream, kabla hujaanza kununua chochote kile cha kufanya wewe sijui upungue, angalia, je, unaenda chooni mara ngapi kwa siku? Je, kama hivyo unaenda mara moja tu kwa siku, hilo ni kosa. Kwa kawaida mwanadamu, kwa kawaida kwa miili yetu inatakiwa uende chooni kuanzia mara 3, wengine mpaka mara 4. Mtu anaenda chooni mara 4 kwa siku au mara 3 kwa siku, yaani huyo ana afya, na utaona huyu mtu ana mapungufu hayo ninayokuambia. Huyu mtu anaenda chooni mara 3 mpaka mara 4 kwa siku, hana maupele ya usoni, hana miwasho ya kuaibisha, au hana tumbo la chini lile kubwa sana. Na kama anayo basi ni tule, kwa sababu yeye kila saa yupo katika kula. Kwa hiyo mwili umejaza nini? Umejaza mafuta. Kwa hiyo ndo ninapokuambia 95% za watu ambao wanaenda chooni mara 3 kwa siku, mara 4 kwa siku, hawana matatizo haya ambayo nini watu wengi wanayo. Lakini najua wengi watasema, hey, mimi mbona chooni siende wakati mwingine hata siku 4, sijui si. Hebu kaa ujiulize, unakula chakula kila siku, umenielewa? Unakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini siku nzima huendi chooni. Siku ya pili yake huendi tena chooni kwa haja kubwa. Hivi unategemea sasa ule chakula ulichokula kinaenda wapi? Kinabakia tumboni. Na kikibakia tumboni, hebu tufanye hivi, chukua mfuko, lisha, weka chakula kwenye mfuko siku 2, siku 3, siku 4, inatokea nini? Inatokea harufu mbaya, inaanza kunini, kuharibika. Na hivyo ndo maana mtu ambaye haendi chooni hata akiachia ile hewa hapa mtakimbia, kwa sababu tumboni kumejaa ile gesi, kumejaa ule uchafu ambao hautoki. Lakini sasa tatizo, watu wengi wanasema hivi, nilienda kwa daktari, nimepata dawa hizi, nimepata dawa hizi, niende chooni. Lakini huwezi kila siku ukategemea dawa hizi zikusaidie ili nini uende chooni. Lazima utafute njia ya kawaida ya kukusaidia wewe ili uende chooni, kwa sababu pale unapochukua madawa yenye chemical, unauforce ule nini utumbo wa haja kubwa, unauforce nini ufanye kazi vile ambavyo wenyewe ungependa kufanya nini kwa hali ya kawaida. Kwa maana hiyo kwamba ukishaacha kutumia zile dawa ambazo unapewa kutoka kwa madokta, sikatai kwamba ukachukue dawa kwa dokta, sawa tu, na kuelezea tu mimi vile ambavyo mimi najua, ambavyo mimi kwa sababu na mimi nimepitia huko ndio maana najua. Kwa sababu unajua huwezi ukaanza kumpa mtu hadithi ambayo huijui. Kama kuna kitu wewe kimeshatokea kwako, kama kuna kitu ulishakipata kimetokea kwako, hicho kilichokupata wewe ndio unachomwambia na mwingine. Kwa nini unamwambia mwingine? Ile yule mwenzako at least afaidike, at least nini asifanye vile ambavyo wewe umefanya. Na ndio maana naambiaje, kwa maana hiyo sasa ndio tuendelee nikuachie. Ukinywa hizo dawa kila siku za dokta, utumbo yaani utumbo wako ndani unakopa umenini umeshazoea dawa. Kwa hiyo usipokunywa zile dawa unasubiri, unasubiri. Leo atakunywa, leo ata. Kwa hiyo utumbo unakopa una nini? Unasubiria, unasubiria, unasubiria. Kwa hiyo unakopa kama wale watu ambao wanywa pombe au wavuta sigara au wavuta madawa ya kulevya nini. Ukianza mara moja unataka unataka unataka. Kwa hiyo na ukishaona kwamba wewe unafanya hivyo, so, unanielewa mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo zile dawa zinakuwa zimekuwa nganga na zinataka tu utumbo wako unataka tu zile dawa unywe ili uende chooni. Lakini ukisema no, stop, anza kunini kula vitu ambavyo vinakufanya uende chooni mara tatu kwa siku, mara mbili kwa siku. Mimi nasema hata mara mbili ni safi sana, lakini mara tatu yani hiyo ni wow. Ukienda chooni mara tatu kwa siku unakuwa umepunguza magonjwa mengi sana, kwa sababu uchafu wote unatoka, unatoka kabisa. Haya, unafanya nini sasa? Ni vyakula gani vinaweza kukusaidia wewe uweze kwenda chooni? Chakula cha kwanza ambacho kinakusaidia wewe uende chooni, yaani kwangu mimi hicho ni kipo katika namba 1, ni bamia. Jamani, nani asiyejua bamia? Naona hakuna mtu asiyejua bamia. Sijui kwa sababu zinauzwa bei gani, lakini kipindi kile nilipokuwa nyumbani huko Tanzania zilikuwa si bei ghali. Lakini hakuna kitu kizuri kama bamia. Bamia inatereza. Umenielewa mama? Ukishia kula bamia kila siku, asubuhi sitaki kusema, mchana katika chakula chako uwe na kibakuli kimoja cha bamia. Jioni unapokula chakula chako uwe na chakula nini na bamia. Mama, utaona maajabu yake. Bamia kwanza inatunza utumbo wa ndani wa tumboni kwako. Katika kwenye utumbo kuna ule ukuta. Na ule ukuta kwa sababu ya kula vyakula vigumu, sijui nyama, ugali mkavu, sijui nini, vitu vigumu, wakati mwingine vinaukwangua ule nini, ule utumbo wa nini, wa haja kubwa. Ndio maana tunaona wengine wanaumwa matumbo, wengine wanaanza kuumwa kuharisha, wengine wanaumwa hivi kwa sababu ule au onsunu, sijui mnaisemaje hiyo. Unaona ule utumbo umekuwa nini, umekuwa mwekundu, umeharibika kwa sababu ya nini? Ya vyakula vigumu. Lakini sasa kitu kinachofurahisha ukiwa una nini, una bamia. Bamia unaanza kula kabla hujaanza chakula vingine. Ni kama vile wale wanaojua kuweka makeup usoni. Once tu kuweka makeup kwenye uso uliokauka, hapo utaona maajabu yake. Lakini kabla hujaanza kuweka makeup, inabidi kwamba utreat nini uso wako vizuri. So unaanza tu kuweka makeup, unaanza tu kwa sababu umeona mtu kwa Instagram ameweka makeup na unajianzia anzia tu. Hapana, kuna process 1 mpaka ya 5 ili uso wako nini uchukue ile makeup bila kupata madhara ya vipele, bila kupata madhara ya kukauka uso. Hivyo ndio na utumbo lako ndio lilivyo. Hivyo ndio na nini na utumbo wako unaotaka. Kuna wengine wanaanza kunywa glasi ya maji kabla hawajaanza kula chakula. Kuna wengine wanaanza kunywa nini? Wanakunywa kikombe kimoja cha chai kabla hawajaanza kula chakula. Lakini mimi ninavyoanza kula mimi mchana na jioni, nahakikisha kwamba nina kajikombe nini, kajibakuli kamoja kadogo kanini mama, kabamia. Umenielewa? Hapo ndo naanza kukala. Yaani kwangu mimi hiyo ndio kwanza ninasema kwamba ni kile saladi ya kwanza. Kifungua kile ambacho nini nasema nawaambia nini utumbo wangu, he, kuna kitu kingine kinakuja ambacho ni kigumu. Kwa sababu ukishatanguliza bamia, bamia inatereza. Kwa hiyo vile vinavyokuja baadaye vinashuka kama vile maji. Hapo ndio unafanyaje mama? Unaenda nani? Unaenda chooni. Namba 2, mrenda. Jamani, nani asiyojua mrenda? Najua watu wenzetu wenye pesa hawajui mambo haya. Wenyewe wanajua nyama, sijui hiki, lakini sisi wenyewe tuliozaliwa kule kwenye mabonde, tuliozaliwa kule ambako hata kwenda kutafuta maji unatumia masaa mawili, tunaujua mrenda, umeelewa? Lakini sasa mrenda hamna kitu kizuri kama mrenda. Wote mnaujua mrenda unateleza. Kwa wale wenzangu mimi wametoka huko, niko Njombe, sijui uko wapi, kuna tunaita madelega. Mnajua wale madelega?
Maderega ni yani, hayo ni babu kubwa. Tena mimi ningekuwa na uwezo ningepanda hadi huku Ujerumani wanishangae. Maderega yanafanya unaenda chooni. Ukila maderega wewe ni chooni utaenda, unasafisha utumbo wako tu. Tena yani tena kuna wengine wanasema kwamba tunafanya detox. Kwangu mimi detox huwa nachanganya vitu vingine kabisa. Wengine detox wanasema hiki sijui hiki. Mimi cha muhimu nachoweka, naweka avocado, also parachichi. Parachichi, mrenda unakuja ndani, ningekuwa nao, lakini kwa sababu sina mrenda ndani naweka spinach. Naweka spinach, na kitu kingine nachoweka naweka nini? Bamia. Mama, hiyo inaitwa detox babu kubwa kwangu mimi. Kila mtu anavyofanya, lakini mimi kwa mimi detox lazima kuwe na hizi na hivi vitu ambavyo vinavijua kama vinasafisha mwili wangu, vinasafisha nini ule utumbo wa nini wa haja kubwa. Hivyo ndio vitu vya muhimu kwangu mimi. Wengine wanasema mchicha. Mchicha pia nao ni mzuri. Sijui mnauhitaji, lakini mnajua kama mchicha. Halafu sasa hivyo ni vitu vile ambavyo vinakufanya wewe uende chooni. Lakini sasa wakati mwingine sio unafanya vitu hivyo tu vikufanye uende chooni, lakini uwe kwamba una vitu vile muhimu ambavyo vinaofanya nini utumbo wako uwe na afya. Umenielewa? Uwe na afya, usishambuliwe shambuliwe na magonjwa. Hivyo vitu vinaitwa cabbage. Jamani, nani asiyejua sukuma wiki? Nani aijui sukuma wiki? Kila mtu anajua sukuma wiki. Sukuma wiki kila mtu anaijua. Kwa hiyo hii sukuma wiki, sijui wengine, najua nchi nyingine sukuma wiki ni kitu kingine tofauti, lakini Tanzania sukuma wiki sijui cabbage. Cabbage ni sukuma wiki kwangu mimi cabbage. Also cabbage ni bab kubwa. Cabbage ukila, ndio maana ukila cabbage watu inabidi wakae sentimita 20 nini mbali na wewe, kwa sababu kila wakati unaachia. Kila wakati unaachia. Mpaka watu wanaanza kushangaa, huyu naye leo sijui kala nini. Hiyo ni nini? Ni cabbage. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Mtu yeyote ambaye anaachia kila wakati ana afya. Sio wote. Kuna wengine wanaachia kwa sababu utumbo umejaa hewa, yaani unashindwa kufanya ufanye nini. Lakini kuna wale ambao wanakula cabbage kwamba okay, wiki hii ninakula mara 3 cabbage. Hapo inabidi mkae sentimita 25 wawe. Kwa hiyo kwa sababu kila dakika na huyo mtu anaachia tu something. Lakini sasa tuongelee, hebu tusiongelee kuhusiana na kujamba. Mchuligo. Haya, sasa kitu kingine ninachowaambia kwamba ni kizuri hata kama kina sukari sana ni nini? Ni ananas, mnahitaji nanasi. Mimi napenda sana nanasi kwa sababu nanasi inachangamua ile utumbo. Nanasi kwangu mimi ni kiungo, yani nikiwa natengeneza kwa mfano shake ya kwenda nayo kazini kidogo, na nanasi lazima iwe ndani, kwa sababu hii inachangamua kila kitu kile, vile vipelepele vile vilivyopo kwenye utumbo vile vinachangamka ukila ananas. Kwa hiyo vinasema amka amka amka. Kitu kingine, tangawizi. Tangawizi kila mtu anaijua. Jamani, tangawizi ni nzuri sana tangawizi. Tena tangawizi mimi nakutaka ule hata asubuhi. Asubuhi unavyoamka, kata vipande 6 7 ambavyo vidogo, weka kwenye kikombe chako, kama maji ya uvuguvugu, sio ya moto sana kwa sababu utaikata nini ile vitamini ya uvuguvugu fulani hivi ambao unaujua kwamba ita nini itavuta nini ule utamu wa tangawizi. Weka pale, nyunyizia kipande kimoja cha nini cha lemon, lemon, mnahitaje? Mama! Lemon, mnajua nasema nini? Chujia ndani kipande kimoja. Kunywa kabla hujaenda kazini, kunywa kabla hujaenda shambani, kunywa kabla hujampeleka mtoto shule, kunywa kabla hujaenda kufanya mazoezi, utaona maajabu yake. Kwa hiyo hivyo kwangu mimi ni vitu ambavyo ni babu kubwa ambavyo vinakusaidia wewe uende chooni. Na kingine kama alivyosema, maji. Maji ni mazuri, lakini mimi huwa nasema maji, mwili wetu umeumbwa na maji tayari, una maji mengi sana. Mimi huwa sistaki kuamini kwamba mtu unywe maji lita 4 kwa siku, lita 5 kwa siku, huo mimi ni upuuzi. Kwa sababu mimi siwezi nikaanza kujilazimisha kunywa maji wakati sina kiu. Sikatai kwamba usinywe maji, maji ni ya muhimu sana. Lakini kunywa maji mengi unaweza ukajitengenezea sumu mwenyewe. Hivyo ndo nilivyosoma, sijui wapi, sijui tena. Kwa hiyo mimi huwaga nakunywa maji naona pale okay, lita 1, lita 2, Yaani hiyo ni sawa. Yaani tena unaiweza mara moja. Lakini tukianza kwenye lita 3, lita 4, that's bit too much. Mimi sitaki. Mimi sinywi maji hivyo. Kwa nini ninywe maji hivyo? Sitaki. Kila kisehemu kuna maji. Alafu mimi nakupa hata si hamna ninachokifanya. Nikinywa maji hayo nakupa dakika 2 niko chooni, dakika 2 niko chooni. Nani anataka hiyo? Tuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba maji kunywa kuanzia lita 1 mpaka lita 2. Lakini kama nilivyokuambia ni mara ya kwanza, kama wewe unakunywa haya madawa ya sijui ya kupungua, mimi nakuomba unywe maji mengi sana. Yaani mengi vile uwezavyo. Lakini kama utumii hayo vyote, mimi hebu niache. Mimi sinywi maji ati ni lita 4 ninywe maji. Kwani kwenye tumbo langu kuna samaki? Mimi sinywi hivyo. Kwa hiyo watu wengi wananiambia, Lucy, inabidi unywe maji. Maji yanakusaidia sana. Ukinywa maji mengi yanakusaidia. Mimi naangalia lita 4 maji. Mimi ninywe lita 4. Lita 4 maji mimi ninywe. Mimi niwe kwa tembo. Mimi sinywi lita 4 maji. Lakini kila mtu vile alivyoumbwa. Wengine wanakunywa maji hapa, watakunywa maji hapa, watakunywa mpaka mtu anabakia huko. Unamshangaa. Mimi siwezi kunywa maji, naambia. Na mimi kitu kingine ni kwamba siwezi kunywa maji bila kuchujia chungwa au bila kuchujia limau. Saizi nimekumbuka limau. Siwezi kunywa maji bila kuchujia limau. Hapo ndio. Ukiniwekea hivyo nitamaliza lita 1, nitamaliza lita ya pili. Alafu najisikia amani. Kitu kingine ambacho kinanifanya mimi ninywe maji mengi nikiwa kwenye nini? Fitness, nikienda kufanya mazoezi. Hapo ndio huwa najiona mwenyewe ninakunywa maji mengi sana. Lakini nikiwa katika shughuli zangu za hapa na hapa na pale, hebu asinidanganye mtu, hata wewe nje usinidanganye eti kwamba mimi nakunywa lita 5 hapa. Mimi sinywi lita 5 ya maji. Mimi sio tembo. Mimi nimefuga samaki kwenye tumbo. Sijafuga samaki, mimi sio tembo. Mimi sinywi lita 4 za maji eti nipungue. Hapana. Unakunywa lita 4 kila siku, lita 5 za maji kila siku, alafu upungue, ndio kwanza unaongezeka, kwa sababu kunywa maji unaongezeka, hata ile swali yako ya jana iko nini, huwezi ukaivaa tena. Acha na hiyo kitu. Haya, tuendelee. Kitu kingine ambacho kinafanya upungue mama, mazoezi. Umenisikia? Mazoezi. Kuna mazoezi maalum jamani ya tumbo la chini. Nimewatumia mazoezi naona matatu. Kama ukianza kupikupiku kwenye video zangu, kuna mazoezi nimewatumia ya tumbo la chini. Ukifanya hayo mazoezi, dada yangu, mama yangu, mpendwa wangu, wapendwa, utaona mabadiliko. Tumia hayo mazoezi. Mimi nawapatieni kwa sababu mimi pia amenisaidia. Yatumie hayo wapendwa wangu. Yatumieni, jaribuni. Na kama mna swali la aina yote niulizeni, mimi naandika maswali yote. Nikiona watu watano wameuliza swali hilo hilo, basi natengeneza nini? Natengeneza video. Kwa hiyo kila ambacho unakifanya mama, jaribu kwanza kabla hujaanza kunini, kwanza kusema hiki hakinisaidia, hamna. Unajua wakati mwingine hata kama unajua kwamba labda hakiwezi kikakusaidia, ukijaribu huwezi ukajua. Jaribu kuwa na moyo, jaribu jipe moyo kwa chochote kile, hata kama unafanya business, hata kama unafanya mazoezi, hata kama umeanza kufunga, hata kama umeanza kufanya diet, jaribu, jaribu, jaribu. Bila kujaribu, unajua usiporuka huwezi ukajua ni ndefu ipi ya shimo. Lakini ukisharuka utajua, utavunja mguu au utafanya nini, utajua urefu wake. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Hivyo ndo ninavyoishi mimi maisha yangu. Najaribu hapa, najaribu hapa, najaribu hapa. Nikiona hapa pamekuwa pazuri, ndio hivyo nawarushieni wenzangu na nyinyi mfaidike. Hivyo ndio tunavyoishi wanawake wenzetu. Kitu kingine ambacho kimenisaidia mimi pia, jaribuni jamani kulala. Kuna watu wapo kama bundi. Kuna watu wapo kama bundi. Watu hawalali. Anaenda kazini asubuhi, anafanya kazi, akirudi nyumbani anapika, anaoga, akimaliza anakaa, anaangalia runinga mnaita TV kuanzia saa 4 mpaka siku yake ya pili, saa 12 au saa 10 usiku, anaenda tena kuoga, anaenda tena kazini. Halafu ukimwona huyo mtu ana miaka 20, lakini ukimwangalia ana miaka kama 40. Jamani, masaa ya kulala ni kuanzia 5 mpaka 7 mpaka 8. Hayo ndio ambayo mtu inabidi ulale, mwanadamu wa kawaida. Sasa wewe kama unalala masaa 3, Mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Kama wao nalala tu saa moja, mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Najua watoto wanasema, ukitaka kuwa tajiri lazima ufanye kazi kucha. Hapana, unajua utajiri ni nini kwangu mimi? Ngoja nikwambie mamangu. Utajiri sio kwamba sio ile pesa unayoweka. Utajiri sio vitu ulivyo navyo. Utajiri ni afya yako. Kwa sababu gani mama? Hata kama uwe millionaire, una billions of money, yaani uwe na pesa kiasi gani, kama wewe ni mgonjwa, wewe ni maskini. Kwa sababu mimi nakwambiaje, hata kama uwe na pesa kiasi gani, lakini wewe ni mgonjwa, unaumwa na hakuna labda dokta yote anaweza kukusaidia, wewe ni maskini. Kwa sababu hela unazo, lakini hamna anaweza kukusaidia. Lakini ukiwa una afya, unaenda chooni, unacheka, unafurahi, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, mimi ni tajiri, nina kila kitu. Umenisikia mama? Huo ndo utajiri wa siku hizi. Umeelewa? Sijasema kwamba waache kutafuta pesa. Tafuta pesa unahitaji ya kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo kuna wengine wataanza kuniita story, mama subiri. Siri ya mwanamke amesema kwamba utajiri sio pesa. Kwa nini niende? Nenda shule, acha uvivu. Acha umbea, acha uvivu, viveranda kukaa, kusikiliza taarabu, sijui mnapika vitumbua, sijui bagia, sijui pilau, nani kafanya hivyo, sijui nani kasikalala na nani, sijui nani amemwibia mume wa nani. Hayo yote hayo mama yanakupotezea tu muda wako. Tafuta kitu cha maana, upende mwenyewe, upende. Unajua kitu kizuri, unajua ukiupenda mwili wako unakurudishia asante. Ukiuchukia mwili wako unakurudishia matusi. Hivyo ndo nilivyojifunza mimi. Ukijipenda unapendeka kila sehemu. Ukiwa mchafu hamna anayekujali. Yaani hicho tena hicho sio huko nyumbani tu, hata huko Ulaya. Huko Ulaya ukiwepo wewe mchafu hupendezi. Ukiingia sehemu yoyote ile utazalauliwa, na tena ndo wewe mweusi, hey, utazalauliwa kutoka kwenye kucha mpaka kwenye nini, kwenye nywele. Lakini wakikuona wewe unaingia pale, una begi, una Prada, viatu Gucci, utamwambia nini? Mkononi umeshikia funguo zako za gari, unatafuta vitu vyako unataka kununua. Kila mtu awe mzungu awe nani atakuheshimu. Na tena anaposema hivyo, huhitaji Prada au Louis Vuitton au huhitaji hivyo. Ukiwa tu msafi, umejipanga, kiatu chako kisafi, begi lako, nywele yako imesimama, usoni umejipaka, mama, hakuna atakayeshindwa kukuheshimu. Hata kama uwe mbaya kiasi gani, watu watasema sema shoga, mwanamke ana sura mbaya yule, lakini oh, anajipenda. Sura hana, sura hana mama, lakini anajipenda. Akipita hapa ananukia, ananukia. Hiyo ni heshima mama. Wamekuambia kwamba sura yako mbaya, sawa, lakini wamekupa sifa kama tatu hivi. Huo ndo wanawake. Yaani ukiona hivyo ujue wewe ni mwanamke. Lakini sasa shoga, ukiona wewe umesogea, kila mtu anaanza kusimama anaondoka. Ukifika nyumbani jiangalie, umenyoa chupi yako uliovaa lini ulifua? Ile beha lini ulifua? Haya mama, ngoja niishie hapo kwa sababu mtaanza kuniambia au umeanza wanda wazima. Leo tumeongelea kuhusu hicho mambo ya kupunguza tumbo la chini. Kama mna maswali niulizeni, kwa sababu hii topic naifunga leo ya kuicheza na matumbo. Topic zitakazokuja zitakopo za vyakula, tunakula nini mchana, tunakula nini asubuhi, tunakula nini jioni. Hiyo ndio topic ambayo nitaleta wiki hiyo zijazo. Halafu baada ya wiki hizo zijazo kutakuwa kuna mambo mengine ambayo mtayapenda matamu matamu. Nimewatayarishia mambo murua, kwa hiyo mtakavyoanza mtakwenda kuyapenda. Jamani, nawapendeni sana. Asanteni kwa kuchukua muda kusikiliza ujinga wangu wakati mwingine, lakini matumaini yangu kwamba mmoja wenu wawili kidogo at least mmefaidika. Jamani, nawapendeni sana, lakini Mwenyezi Mungu anawapenda kuliko mimi, kwani yeye sio feki. Wakati mwingine wanadamu sisi wote tuko feki, lakini Mungu hata mara moja. Nawapendeni jamani sana. Usisahau kulike, tena ulike, kwa sababu mimi najiuliza kama wewe umeshapitia kwenye peji yangu, unaangalia video yangu, halafu unakimbia bila kunini, bila kulike. Ah, kwa jameni. Kama umeipenda video unailike, au Au nimesema vibaya? Kama hujaipenda andika, niandikie nini maoni yako, ambia unajua mdada, hichi mimi sijakipenda, hiki hapa labda nini wawe hivyo. Ndio mtu ana nini, anakupa na nini, anapata nafasi ya kutengeneza kitu kizuri na kitu ambacho kina maana. Sasa wewe usiposema chochote hapa, mimi nitajueje kwamba nitoe video gani, nani anataka kusikia kitu gani? Lakini hata hivyo nawashukuruni sana wote mliokuja, na nasemeni asante, na ninasema kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Very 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 nice. Nawapendeni sana. Muwe na Jumamosi njema, Jumapili njema. Usisahau kuwapikia watoto wako chakula kizuri, familia yako. Mapendo, mapendo. Mungu amesema tupendane. Jamani, mimi naongea. Ha? Nimeshaaga mara tatu lakini bado nimekaa naendelea kuongea. Naondoka.